Swahili
Mambo vipi msikilizaji wa filamu kwa simulizi ndani ya Waswahili TV? Naitwa Elizabeth Michael Kibona, msimuliaji wako wa kila siku ama wakati wote ndani ya Waswahili TV. Ni matumaini yangu ya kwamba wewe uko poa kabisa kama mimi ambavyo niko mzima, na kama ilivyokuwa kawaida, simulizi tunayoendelea nayo kwa sasa ni Kiatu Changu. Na kuuliza tena msikilizaji, je, utakiweza? Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Bakari Mkumba, bila kumsahau producer wa kipindi hiki ni Sabrai Untouchable. Nikukumbushe tu pale tulipoishia jana, msikilizaji, kama unakumbuka, tulimwongelea Shoto, tukamwongelea Hindu ambaye ni mke wa Shoto, lakini pia kuna Vina ambaye ni rafiki ya Bi Mbegu, na Bi Mbegu tunamwona kuwa ni mama yake Hindu. Na mpaka tunamaliza kipindi kilichopita ni pale ambapo Shoto alikuwa ameenda kwa Bi Mbegu kwa ajili ya kuomba asaidiwe chakula, na tukasikia namna ambavyo Bi Mbegu amemjibu vibaya Shoto, na kuna mtu akawa ametajwa hapo anaitwa Chengo. Sasa tuendelee na simulizi yetu tupate kumjua huyo Chengo ni nani, na simulizi yetu inaitwa Kiatu Changu. Je, utakiweza? Tusonge mbele msikilizaji wangu, pale ambapo tuliishia. Basi msikilizaji wangu, Bi Mbegu anainuka na kuelekea ndani, lakini nje Shoto anabaki machozi akiwa anamlengalenga kutokana na majibu ambayo amejibiwa. Hata ungekuwa wewe msikilizaji wangu, kuna namna ambavyo unavumilia tu kwa sababu ya hali ulionayo, lakini si kitu kizuri, kinaumiza. Baada ya dakika chache Bi Mbegu anarejea akiwa ameshika kifurushi. Sasa unajua msikilizaji, kuna namna ambayo yuko na hasira zake, kwa hata hicho kifurushi anamrushia tu, anamwambia nafanya hivi ili mwanangu asishinde njaa na sio kingine. Asante mama, Shoto alijibu kiunyonge tu msikilizaji. Bi Mbegu anamwambia nasikia kijiji kizima kinakudai, kila kona madeni. Acha kuombaomba, pambana, wewe ni mwanaume, unamweka mwanangu kwenye mazingira magumu, yeye ndio kuhangaikia madeni yako ya ajabu ajabu. Sawa mama, nimekuelewa. Msikilizaji, Shoto anachukua kiroba chake, anafunga kwenye baskeli, anaondoka. Bi Mbegu anamwangalia kwa macho makali kwa sababu hana namna tu, hatamani hata kumwona. Basi msikilizaji, Shoto anaendesha baskeli mpaka nyumbani kwake, na anapofika na kushusha mizigo yake anapokelewa na sauti ya mwanaye Chiko anayemuita baba. Shoto anageuka kumtazama anayemuita, afu anamuona Chiko. Shoto anamkumbatia Chiko ambaye ameshamfikia huku akiwa amechuchumaa, kisha anamuuliza nini hiyo? Hii pipi baba. Oho, basi chukua na hii zawadi. Na pipi, siwezi kula embe. Ah, kweli. Okay, nenda kacheze. Basi Shoto anamsindikiza kwa macho mwanaye ambaye anaenda kuchanganyika na watoto wenzio huku anaenda kucheza. Chiko anapoenda kucheza, msikilizaji, Shoto anaingia ndani, lakini anamwona mwanaye mkubwa ambaye anaitwa Kijo akiwa amekaa chini anacheza peke yake. Shoto anamsogelea huku akiwa ameshika kile kiroba na embe. Anamuuliza, Kijo, mbona umenuna? Baba mkubwa hajaniletea zawadi. Basi Shoto anatabasamu kidogo msikilizaji, kisha anatoa lile embe ili kumkabidhi. Haya, naweza zawadi yako hii hapa, sawa eh? Mama kaletewa nguo, Chiku kaletewa nguo na pipi, mimi sijaletewa hata pipi. Nataka pipi ya kijiti, sio embe. Mtoto anachukua embe analitupa kule kwa hasira. Unajua kuna ile hali ambayo watoto huwa wanajisikia wenzake wameletewa zawadi ambazo ni kubwa, kama hivyo anasema nguo kaletewa, pipi, alafu hajapewa zawadi yoyote. Baba anakuja anamwambia basi chukua hii, akiangalia ni ndogo kuliko ile. Watoto wao wana mtindo wa kupima sana. Lakini pia tukirudi kwa huyu baba yake, baba anajiuliza wote hawa wameletewa hivyo, kwa nini mtoto huyu ametengwa? Unaona eh? Shoto anajiuliza, ni sahihi embe la kuokotwa njiani sio sawa na pipi ya kijiti. Shoto akiwa anaendelea kufikiria, msikilizaji, anasikia sauti zinazotoka ndani, kisha anawaona Hindu na Chengo. Hindu akiwa amesimama kwenye kizingiti cha mlango na Chengo akiwa anatoka nje kabisa. Macho yake yanagongana uso kwa uso na Shoto ambaye anawatazama. Chengo anamuita Shoto.
Shoto anatabasamu sana kuongea na ndugu yake. Naambia ndugu yangu, kijijini panasemaje? Yaani kila nilikokuwa napita nilikuwa napata habari zako. Tuingie ndani bwana. Hapana, mimi ndo natoka hivyo. Ah, Mama Chiku. Mama Chiku. Shoto anamtazama mkewe Hindu pale alipokuwa anasimama huku akiita msikilizaji. Lakini Hindu anaitika kwa ghadhabu. Nini? Shoto anajisikia vibaya msikilizaji. Anamwangalia mkewe kwa muda kidogo, kisha anachukua kiroba chake na kumpelekea na kumrudia Chengo. Twende msindikize. Shoto na Chengo anapoondoka msikilizaji, Hindu anabaki akiwaangalia huku akibinua binua midomo yake. Lakini kwa mbali tunaona Chengo na Shoto akiendelea kutembea huku akiteta. Usijali, kuna mtu nitazungumza naye alafu nitakupa jibu. Nitashukuru, lakini shida ya pili ndio haraka zaidi. Mbona unanicheka mzee? Amna. Chengo akatoa noti za shilingi 5,000 mbili, kisha akampatia Shoto. Akamuuliza, si inatosha? Asante sana, umeondoka kwenye aibu mwanangu. Ngoja nikawahi nifanye maandalizi. Usisahau kunijulisha. Sawa. Chengo anajibu msikilizaji bila kumgeukia Shoto. Basi kila mtu anaondoka msikilizaji. Msikilizaji, bado hatujamjua huyu Chengo ni nani humu ndani na ni kwa nini anajibizana kwa namna hiyo na Shoto. Bado tupo katika simulizi ya Kiatu Changu. Je, utakiweza msikilizaji? Endelea kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Msikilizaji, Chengo na Shoto wakiwa wanaagana, upande wa pili tunauona mti mkubwa sana uliotulivu sana, huku upepo ukivuma na sauti za ajabu zikisikika. Lakini chini ya huo mti tunamwona Bi Mbegu, Vina na mwenyekiti wa kijiji, wote wakiwa wamevalia kaniki na wamejichorachora. Bi Mbegu anaongea, jamani, kiukweli tumekutana hapa mbele ya wakuu, mimi nitoe dukuduku langu. Najishangaa sijui ni nani anaingilia nguvu zangu. Kuna shughuli zetu zile za maana usiku nafanya kwa kuhangaika sana. Mwenyekiti anamjibu, Bi Mbegu, huo ni mtihani uliopewa, mbona unakuwa kama mtu anayejifunza kazi? Bi Mbegu anajibu, mtihani huu mimi haujawahi kunipata kiongozi, huenda wewe unaujua kwa sababu umenizidi ukubwa. Nieleweshe kiongozi. Vina anawajibu, Bi Mbegu, viongozi tunaelewa, lakini swala hilo la uzembe hata wewe ulipaswa ulielewe. Yanakukuta hayo kwa sababu unashindwa kutimiza mtihani mdogo tu uliopewa na wakuu. Mwanao hataki kujiunga na sisi, unachotakiwa kufanya ni kumtoa. Lakini pia mwenyekiti anaendelea kuguna tu. Bi Mbegu anadakia, aha, kweli uzembe na mtihani wangu mimi mdogo tu, nguvu zangu zote hazijakaa sawa. Mwana hasikii, basi anachokitafuta itabidi kimpate. Siwezi kuteseka kiasi hiki. Naam msikilizaji, story inazidi kupamba moto. Je, ni nini kitajiri? Bado tunaendelea kumtafuta mwenye kiatu chake humu. Simulizi yetu inaitwa Kiatu Changu. Je, utakiweza? Bado tunamtafuta mwenye kiatu chake. Kwa leo tunaishia hapa katika sehemu ya pili ya simulizi yetu ya Kiatu Changu. Tutaonana tena wakati mwingine. Mimi ni Elizabeth Michael Kibona, lakini mwandishi wa filamu kwa simulizi hii anaitwa Bakari Mkumba, na vile vile producer wa kipindi hiki ni Sabrai Untouchable. Nikukumbushe tu kwamba unachotakiwa kufanya ni kushare ili wengine waweze kupata kile ambacho wewe unakipata. Lakini kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, usisahau kulike pia, lakini pia usisahau kutoa comments yako, chochote unachojisikia andika pale, halafu sisi tutapita nacho. Chao.
Waswahili hadithi.